Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Leo hii tumeweza kufika kwa kaka yetu mmoja ambaye tuko bado katika wilaya ya Ludewa, na leo hii tumeweza kufika kwa kaka yetu mmoja anaitwa Bwana Gray. Nahisi ni Grayson Mdenye kama sikosei, atajitambulisha. Lakini kwa nini tumekuja kwa kufanya interview na kaka Gray? Kaka Gray ni moja kati ya watu mfano wa kuigwa toka akiwa mwalimu kakaangu mkuu Kimbila, na mwalimu mkuu wetu ni nani yule nimemsahau kidogo. Lakini kaka Gray alikuwa na mfano mzuri sana. Kaka Gray, moja ya kitu alichokifanya kikubwa Kimbila ni kusimamia shamba la chai, shamba la kahawa. Nakumbuka mradi wa shamba la kahawa wakati unaanzishwa, kaka Gray ndo alikuwa kaka mkuu pale Kimbila. Aliweza kuendesha ule mradi vizuri sana na tulikuwa tunapata manufaa makubwa sana. Tukiachana na hayo, mpaka saa hizi hivi kaka Gray ameweza kumaliza elimu zake, lakini ameweza kujiajiri. Tunataka tufahamu siri ya kujiajiri. Kaka Gray, karibu katika EM Online TV. Kitu cha kwanza kabisa tulikuwa tunaomba uweze kujitambulisha kidogo.
Okay. Kwa mimi kwa majina ni Grayson Ngailo. Sio Grayson Mdenye. Hata ukisema Mdenye fine, lakini ni Grayson Ngailo.
Ngailo.
Yeah.
Sawa. Bwana kaka Grayson Ngailo, nadhani mimi ni mdogo wako Ivan G na umenifahamu vizuri sana toka naanza na EM Online TV. Lakini nikwambie tu ule ukweli kaka Grayson Ngailo, si ndio? Katika watu waliokuwa wanani inspire sana kufanya kile ninachokifanya ulikuwa ni mojawapo ni wewe, sababu niliona umeanza duka, biashara ya duka umeanza mdogo mdogo na ukati tamaa na hukujali hata elimu yako, si ndio? Kile kitu kilikuwa kinani inspire sana mpaka leo hii EM Online TV ina miradi mitano, ambayo hiyo miradi mitano ya kwanza inaitwa Inspire Change Makers, ndo kama interview kama hizi ninazofanya na wewe. Lakini mradi wa pili unaitwa Rise Change Makers, tunataka tuanzishe entrepreneurship academy katika shule za sekondari na mambo ya mental health. Lakini mradi wa tatu unaitwa Media Consultant, tunataka tu tunaenda social media. Kwa mfano kama hii Grace, ndio tunataka iwe inapatikana katika social media zote, si ndio? Watu wao wanafanya order, watu wa Lupingu wa wapi wao wanafanya order, si ndio? Lakini mradi wa nne unaitwa Street Hustler. Tunataka wale vijana waliopitia jeshi na wale vijana wadogo wadogo, si ndio? Wao wanajifunza business. Kwa mfano kama tunampata kijana kidogo aliyeshindwa shule, si ndio? Anakuja kwako kujitolea labda kuuza, si ndio? Lengo apate understand ya business toka akiwa mtoto mdogo, si ndio? Naamini hata wewe ungepata hizi mindset toka ukiwa mdogo ingeweza kukusaidia, ungeweza kuwa mbali zaidi ya hapo. Lakini project ya tano inaitwa World University of University, tuna mentor business za watu, si ndio? From the scratch mpaka international business. Kwa mimi ni swali langu la kwanza, la pili, si ndio? Kaka Gray, natamani nifahamu ni kitu gani kilicho kuinspire usihangaike na ajira serikalini mpaka uamue kujiajiri?
Okay, fine. Mimi ajira nishai kuomba mzee. Sio kama sijai kuomba.
Ndio.
Nilipomaliza chuo, hiyo degree yangu ya engineering, nilirudi Ludewa, then nikaanza kuomba kazi.
Ndio.
Niliomba 2016. Mwaka 2016 mpaka 2017 kuna sehemu nimefanya kazi.
Ndio. Ndio.
Baada hapo nikaandika barua ya kuresign.
Ndio.
Nikaamua kufanya biashara. So hivyo kwa kazi niliomba, lakini nikaamua tu baadaye kuachana nayo.
Asante sana kaka Gray. Katika watu kitu ambacho kinawaumiza, si ndio? Vijana wengi saizi mindset yao ilivyo, si ndio? Ukiwauliza swali lolote lile kwamba unaanzaje biashara watakwambia ni capital, si ndio? Lakini ukiangalia wanamiliki smartphone, iPhone, si ndio? Ambayo inafika hadi milioni 2, milioni 3. Na ukimuuliza unataka kufanya biashara gani, anakwambia nguo za mtumba ambao mtaji wake hata ufike 35,000, si ndio? Hivi unadhani shida iko wapi hapo?
Shida iko wapi? Shida bado hajajua anachokitaka.
Yani kuna
Kwa akijua anachokitaka ataanza tu.
Yani shida ni mindset, tukubaliane kwamba shida ni mindset.
Yake, kwa sababu hiyo simu alionao pale si ndio mtaji.
Ndio.
Kwa simu anaweza kauza, akipatikana hiyo 35 akaenda kununua nguo za mtumba akaanza kuuza. Inawezekana.
Ya, ni sawa. Lakini katika Gray kuna kitu kimoja natamani nijifunze kutoka kwako, si ndio? Wewe ni brother ambaye uko serious sana katika mambo yako, hunaga muda na mambo mengine, si ndio? Natamani nifahamu, si ndio? Mindset hiyo ilikuwaje mpaka ukafanikiwa kuijenga hiyo mindset ya kuwa business na kufocus na mambo yako tu mpaka unafikia stage ya kufanikiwa kuwa mtu mkubwa kiasi hiki?
Issue ni kwamba nilikuwa na malengo and ukiwa na malengo una focus. Kama una lengo utafocus na nini?
Ambacho ndio kitu kingine hicho. Kwa sababu ukishakuwa na malengo, kwa kila muda ambao utakuwa nao utakuwa una uvalue, ni kwamba huu muda natakiwa nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani. Lakini kama huna malengo, hata muda unaweza kuwa unapoteza. Ndio maana utasikia mtu kama nipo hapa napoteza poteza muda kwa sababu si malengo hana. And the only thing ambacho kinatugharimu sisi vijana au vijana wengi, si ndio? Ni issue ya muda.
Ndio. Kutokuthamini muda.
Kwa sababu kuna principle inasema kila ukika, mfano hata umekuja sasa kuja kwangu hapa, si ndio?
Ndio.
Kabla hujaanza hata na mimi labda umefika tu mlangoni unajihoji.
Ndio.
Hivi kwa muda huu ni sahihi itakiwa niwe mahali hapa?
Ndio.
Umeelewa? Ukiona ni sahihi, unaendelea na mimi.
Ndio.
Ukiona kama sio sahihi, unakuta muda sio sahihi, kuna kitu kingine cha muhimu ulikuwa unatakiwa ukifanye kuliko hiki. Unaondoka unakiacha unaenda kufanya kile ambacho ni cha muhimu.
Ni cha muhimu.
Kwa hiyo kesho ni muda.
Nashukuru sana Bwana Gray. Labda swali hili, si ndio? Nilikuwa nataka nifahamu tu kwa upande labda wa biashara yako. Tumezungumzia kuhusiana na mambo yako personal, si ndio? Natamani tufahamu Bwana Gray unafanya biashara zipi?
Ndio kama hiyo unaiona hapo, sorry.
Yes.
Imagine hakuna perfect time ya kuanza kitu. Yaani kuanza biashara, kuanza kuimplement idea yako, hakuna perfect time.
Ndio.
Hakuna wakati ambao ni perfect. Unaanza, you just start small, unaanzia pale pale ulipoanza.
Aise, sawa, nashukuru sana bwana kaka Gray. Lakini labda kitu kingine tungefahamu, labda Gray, unajua una biashara nyingi sana. Ningefahamu tu, ningependa nifahamu tu biashara ulizonazo labda na kama ukipendeza, si ndio? Vision yako maybe after 5 years unajiona wapi kwa huu mwendo unaoenda?
The only thing ninachoamini kama after 5 years nitakuwa better kuliko nilivyo leo. Ndicho ninachoamini kwa sababu mimi kila kesho naipambania iwe nzuri kuliko leo.
Yeah.
Yaani niseme kama like na kwa yani kesho yangu inatakiwa better kuliko yani my presence. Umeona? Ndio hicho. Kwa naamini miaka 5 maana utanikuta hivyo, maybe utakuta nina duka ambalo ni kubwa kuliko hili na supply eneo kubwa kuliko ninavyo supply sasa hizi. Maybe utanikuta nishaondoka niko Kariakoo na hardware huko.
Sawa, bwana kaka Gray, labda nikukumbushe ka story kamoja ka Kimbira, sijui umenielewa. Ni ka zamani tunakumbushana tu, si ndio? Lengo tupige story sababu tunapiga story kama vijana, si ndio? Lakini aim ikiwa, si ndio, ni kwamba watu wajue kwamba bwana kaka Gray una hardware, lakini una duka lile la vinywaji na mahitaji ya nyumbani, si ndio? Ni maduka. Mimi ninachokiona unachokifanya wewe, si ndio? Ni zaidi ya business. Sababu kwa mimi nimesoma mambo ya social business, si ndio? Kuna business na social business, si ndio? Business imefocus kwenye kugain profit, si ndio? Social business imegain katika kuprovide service katika community, si ndio? Najua hapo unafanya research nini kinakosekana Ludewa, si ndio? Ukiagiza ukilete, si ndio? Nini ndio maana unakuta duka lako linakuwa linafanya nini? Nasema unafanya social business, si ndio? Lakini mimi nakumbuka kuna siku moja Kimbira ilitokeaga, si ndio? Kuna kijana mmoja, sijui kama unakumbuka, ni story ya zamani sana, si ndio? Alikukosea, tulikuwa tupo assembly, si ndio? Na mwalimu mkuu alikuita wewe ukatoe adhabu, si ndio? Ukasema mwalimu mkuu kwa kuwa huyu alikuwa hatambui kosa, si ndio? Ukasema naomba tumsamehe tu. Kipindi kile ilikuwa mambo ya kahawa kahawa kama sikosea, alikuwa sijui kumwagilia kahawa sijui na nini, si ndio? Lakini ulisema tumsamehe tu, si ndio? Swali langu labda la msingi, si ndio? Hivi msamaha kwako una thamani gani katika kufocus na kile unachokifanya?
Kumsamehe mtu, si ndivyo? Ni kama umejireward mwenyewe. Yaani ukimsamehe mtu ambaye alikukosea, unakuwa umejireward. Kwa sababu ukibaki na kinyongo against mtu ambaye amekukosea, wewe ndio unajipunish, yaani una give yourself punishment. Unaelewa logic yake? Kama mimi nitakuwa nimekasirika, nina hasira, sikusamehi, lakini Ivan, wewe uliyenikosea wala uhangaiki, you are free, unafanya vitu vyako kama kawaida. Kwa hiyo nani anaumia? Sinaumia mimi, kwa sababu muda wote nakuwazia na hasira moyoni, lakini kusamehe maana I'm free tu.
Ndio.
Umeona?
Sawa.
That's why hivyo tunaamua kuachia, yani kusamehe. Ukisamehe umekuwa yani umejifaidisha mwenyewe. Sasa hivyo tunafanya hivyo. Kwa na kwa wakati mwingine kuna mtu amekukosea afu ni yani in reality alikuwa hajui anachokifanya.
Anachokifanya ya.
Kwa mtu wa mtindo huo akikosea ni kumwelekeza naelewe kosa lake kama hiki kitu sio kizuri basi.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ukishagundua kama alikukosea kupitia engo ipi, basi pia inakusaidia wewe katika kulitatua jambo.
Asante sana. Swali langu niongee tu ukweli, lengo la kuuliza hili swali, si ndio?
Naamini umeelewa kwa nini nimekuuliza hili swali. Nadhani tulishazungumza kabla, tuachane nayo. Labda kwa kumaliza tu, si ndio? Kwa hiyo maana yake tuna Grey Hardware, maana yake lakini tuna Grey vitu vile vya usupply nyumbani, si ndio? Lakini kwa saizi hivi tuna vijana wengi sana, si ndio? Nitatamani kama ukipenda, nafanya kazi pia na Bwana Hinju, si ndio? Ambaye ndo kama kiongozi mkuu wa EM, si ndio? Tutatamani kama tutengeneze documentary, si ndio? Ya project yako nzima, si ndio? Ambayo itakuwa inaelezea tangu unavyo package bidhaa zilizopo kwa undani. Hii ilikuwa ni kama introduction tu, si ndio? Yaani na pia tutaomba kama itawezekana, si ndio? Tuna huyu kijana ambaye unamwona cameraman hapa ni mtaalamu sana wa mitandao ya kijamii, si ndio? Pia tuna project yetu ya social media handling, si ndio? Tunatamani pia tupate deal la kuhandle social media za Grey Hardware, si ndio? Maana yake tunatamani watu wa Lupingo wanaokupigia simu, si ndio? Wao wengine wana order tu kupitia mitandao ya kijamii. Nadhani unafahamu power ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ni maombi yetu. Lakini cha mwisho kabla tujaingia kwenye ombi la mwisho, si ndio? Tunataka utoe genuine advice, si ndio? Kwa vijana, si ndio? Ambao wanatumia social media negatively, si ndio? Alafu na wanatumia human capital, si umenielewa? Negatively. Ushauri wako kaka. Anza kwanza na human capital negatively.
Oh, yeah. Nataka wajitambue tu. That's the main thing. Nataka wajitambue, ukishajitambua maana yake hawezi kawa anafanya vitu ambavyo vitakuwa vinaonekana yeye kwamba sio mchango yani, au yeye sio mchango katika jamii ambayo anaishi. Umeona? Kwa mtu akishajitambua atafanya mambo yale ambayo yananufaisha jamii, familia yake pamoja na yeye mwenyewe.
Ndio.
Asipojitambua, it's obvious atakuwa ni mzigo kuanzia kwake mpaka jamii ambayo inamzunguka. Kwa ndio kitu cha kwanza hicho. Cha pili, mitandao ya kijamii it's obvious siku hizi ni hela. Kama ukifuatilia watu wengi wanatajirika kupitia mitandao ya kijamii, kwa kutengeneza content, kwa kufanya matangazo, kwa kuuza bidhaa na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na hivyo vitu ambavyo unaweza kubenefit.
Jamii.
Kwa hiyo ni uamuzi wa mtu tu. Kwa kila mtu aangalie engo ambayo anaweza aka tuseme nini, aka benefit from, basi afanye. Kwa ndio hivyo. Lakini the main issue ya yoyote ile kwa kijana yoyote, si ndio? Tuseme ushauri, si ndio?
Ndio.
Ushauri sio kucopy, like Ivan anafanya hivi, ana hata anatengeneza content, basi mimi nikakopi.
Ndio.
The main issue ni kusolve matatizo, to solve problems ambazo zinaikumba jamii, ndio.
Ziko kwenye
Na ndiko hela iliko.
Ndio.
Ehe, ndio hivyo. Kwa mfano kama rangi, ni fake, kipindi hicho rangi zilikuwa yani rangi hamna, niseme watu hawapaki rangi nyumba, wakipaka rangi ni rangi common.
Ndio.
Yani ni either mpaka nyeupe au cream, nyeupe cream. Lakini sisi tukakuja tukafika na hiyo idea ya rangi, tukaleta mashine hizo ambazo kiasi kwamba sasa ukitaka rangi yoyote ile unachanganya, unapata, unapaka jengo lako linakuwa fresh. Hivyo, kwa tulikuwa tumesolve hiyo problem na ndio tunakopata si hela pia mainly kwenye biashara yetu. Umeona? Kwa vijana wajitahidi wakae chini wawe creative, watatua matatizo ambayo yanakumba jamii. Kutatua matatizo yanayokumba jamii ndiko hela ilikokaa. Umeelewa?
Nimekuelewa. Bwana, hebu cameraman zoom hapa, zoom hapa, zoom hapa. Nataka uzoom hapa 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 hapa, si ndio? Hapa pa Bwana Grey pameandikwa turn challenge into opportunity. Ndio shirika nalolifanya mimi, nalofanya nalo kazi, si ndio? Tunasema badilisha changamoto kuwa fursa. Na umeongea kitu cha muhimu sana Bwana Bro Grey, si ndio? Kwamba vijana tukiangalia Ludewa ina matatizo mengi sana na yote ni fursa. Ni fursa, sijui umenielewa. Natamani tuamke. Nashukuru kwanza nishukuru kwa dhati sana kunikubalia mimi kufanya interview na wewe. Hii ni zawadi kubwa. Asante. Bwana kaka Grey ameweza kusema kitu kimoja. Forgiveness is rewarding yourself. I mean, for the people who don't know English, I had interview with my brother Grayson. He is my brother. He was my HP at primary school. He doing one of the greater project to introduce, I don't know kahawa in English, but I think it is coffee. To introduce coffee farmer with head school. That coffee farmer, we have been drinking coffee tea in order to avoid sleepiness for those days, for those years. And he do a lot of project at the primary school. And right now he doing business. He's an engineer and he has hardware and he has another shop. So this is the brother which we expect our fellow brother from Tanzania or from any country to learn and to remember that your degree is not necessary to make you successful in the community. So this interview is powered by Grey Hardware.
And also we are in Ludewa district, and this is Ludewa. And today I think it is my last day to be in Ludewa, but I think one day I will be back. Near here you can see Ngailo Depot. He is a first person to support me or to support EM Online TV. So he supplied drinks. Yeah, but this interview is handled by Bro Gray Hardware. My name is Ivan G, Spiritual AI Cell Debiter. Thank you. And this is EM Online TV. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you.